Naam, leo tuangazie ndege moja ambaye anapatikana katika bendera ya taifa la Uganda maarufu korongo. Korongo kwa jina la kisayansi anafahamika kama Bellerica regulorum. Korongo wamo wa aina mbalimbali ikiwemo korongo taji kijivu au korongo mwenye taji wa Afrika, korongo taji dhahabu, korongo taji nyekundu, korongo taji samawati. Korongo huwa na urefu wa mita 1 au futi 3.3 na uzito wa kilo 3.5. Mbawa zake huwa na urefu wa mita 2 au futi 6.5. Manyoya yake huwa kijivu ila mbawa zake huwa na manyoya meupe yenye rangi rangi. Korongo huwa na miguu mirefu ambayo huwawezesha kutembea kwenye nyasi. Tofauti kati ya korongo jike na dume ni finyu sana. Korongo shungi jeusi wana uwezo wa kutembea juu ya matawi kutokana na kidole cha nyuma ambacho huwawezesha kushikilia matawi ya miti. Hata hivyo, hali hii haipatikani katika korongo wengine. Korongo hupatikana katika savana, lakini hutaga katika maeneo yenye unyevunyevu. Wanapatikana karibu na chemichemi, mito na maziwa katika taifa la Uganda, Kenya na Afrika Kusini. Korongo wenye taji ni wachezaji dansi lenye shauku na lenye kutumbuiza ili kuwavutia wenza wao kimahaba. Mlio wa korongo mwenye taji ulio kama tarumbeta ni mmoja wa sauti zisizosahaulika za Afrika. Mlo mkuu wa korongo mwenye taji wahusisha wadudu, vyura, nyoka wadogo, mbegu na mayai ya wanyama wa majini. Kwa kawaida korongo wenye taji wawili hulia pamoja warukapo kutoka au kuelekea kwenye miti yenye kiota chao. Korongo hupenda kuwa karibu na wanyama kama vile mbuzi mwitu ili iwe rahisi kwao kuwala wanyama na wadudu wadogo wadogo. Hutumia mchana kutafuta chakula na usiku kulala au kupumzika kwenye miti. Katika eneo la Afrika Mashariki, korongo hutaga wakati wa hari ili hali Afrika Kusini hutaga wakati wa mvua. Msimu wa kutaga, korongo hujenga kiota kikubwa na hutaga mayai mawili hadi matano meupe yenye uchafu uchafu ambayo huanguliwa baada ya siku 28 au 30. Cha kufurahisha, makinda hawa huanza kuruka punde wanapoanguliwa na kukomaa kati ya siku 56 na 100. Wanapokomaa huacha wazazi wao na kushikana na wenza wao wa maisha, na hapo korongo wengi huja pamoja na kusherekea kama harusi. Hapo korongo wawili hucheza densi na kufurahiana, na wanandoa wawili basi hucheza kwa muda na kisha kuruka na kuondoka. Hata hivyo, korongo wanakabiliwa na hatari katika makazi yao ikiwemo mafuriko, makazi yao kutumika kama malisho na uchafuzi wa mazingira kutokana na utumiaji wa dawa za kuua wadudu. Kote ulimwenguni kuna kisiwa kuwa na ndege 58,000 hadi 77,000 aina ya korongo. Mnamo mwaka 2012 korongo waliorodheshwa kama ndege walioko hatarini zaidi. Nikimalizia, tazama bendera ya Uganda utaona korongo wa shungi kijivu. Korongo shungi kijivu ni ndege wa taifa la Uganda. Asante kwa kutazama, asante kwa muda wako. Tafadhali usikose kulike, kushare na kusubscribe. Tukutane katika toleo jingine.